Kuna hizi picha ambazo Fred Vunjabei alizishare kwenye peji yake ya Instagram. Hapa anaonekana akiwa na CEO wa zamani wa Simba Barbra, na aliandika tu baada ya kupost picha hizi kwamba white flower toka kwa mzungu, kwamba ameletewa zawadi ya ua jeupe toka kwa Barbra, anamuita mzungu. Watu wengi wamekuwa wanazisambaza hizi picha wakiandika vitu tofauti. Kuna hii moja ambayo inamuonyesha Barbra kama kaingiza mkono kwa, I mean, amemshika Fred Vunjabei. Unajua ile style ya mwanamke anaingiza mkono na nini. Imeonekana so romantic, na ukipita hata kwenye comments hapa watu zaidi ya 849 wanaongea mambo kama hayo. So kuna wengine wanafikiria vingine, au sio? Nimeona DJ LB ameandika wakinga na zambarau ni hivi. MC Garabika cheka. Mwingine kaandika mie nawakubali sana. Fred kamwambia unatushaurije? Mwingine ameandika ila Fred, Frank knows by the way huyu. Fred akamwambia nafanyaje sasa? Mwingine ameandika hivi white flower inaonyesha ishara ya nini? Naomba nieleweshwe chap nijue cha kufanya. Mwingine kaandika kwani ndo hivyo sasa, simuoane tu, ya nini kuficha ficha? Mwingine ameandika kwani Mapembelo aliingia na shati ngapi? So ndio hivyo, unajua tuna wabongo wakishaona vitu kama hivi wanapeleka mawazo sehemu nyingine. Inawezekana hawa ni washikaji tu, kwa sababu pia Freddy zamani ameshawahi kufanya kazi na Simba na kipindi hicho Barbra alikuwa CEO. Freddy alipata tenda ya kusambaza ama kutengeneza jezi za Simba, na unakumbuka kipindi kile ilivyokuwa. Kwa hiyo labda ndio kipindi ambacho walianzisha ushikaji kwa sababu ya kazi, na ndio maana hata sasa hivi walivyokutana tena mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanapost hizi picha na kuandika vitu vya kutengeneza kudhani maybe kuna something ambayo inaendelea between Fred Vunjabei na Barbra. Lakini hata kwa kuangalia tu wamependeza. Kwa status ya Fred, Barbra naye ni miongoni mwa watu wenye heshima kubwa kabisa kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo hakuna shida. Au wewe unaonaje? Hapo kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get